Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yes yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. E bwana, nakukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati pindi ambapo tunakuwa tunazitoa. E bwana, naanza na usemi kidogo ambao unasema hivi: Waswahili hawakukosea kusema kwamba ukitafakari ya Musa utayaona ya Firauni, utaona ya Firauni, kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. E bwana, kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa duniani kiukweli ni vya kuchekesha sana. Ni kwa nini vya kuchekesha? E bwana, leo nakushushia story nzima inayomhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, mama watoto wake huyu, na pamoja na mpenzi wake mpya Diamond Platnumz. Zilikuwa ni tetesi tu na haikuwa rasmi kwamba huyu ndiye mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini kiukweli kwa ambayo yanaendelea ni dhahiri shairi kabisa Diamond Platnumz anatoka na bibie huyu Cassi. Huyu Cassi ni dada ambaye anatokea nchini South Africa, na ikumbukwe tu pia ni modo huyu dada ni mwanamitindo ambaye anakwenda kwa jina la Cassi. Mambo yake, kazi zake ni umodo, ni wanamitindo anaofanya kule nchini South Africa. E bwana, juzi tulimuona kupitia kwenye video moja hivi walikuwa wamejirekodi yeye pamoja na Diamond Platnumz, na tulisikiliza kionjo cha nyimbo mpya ya kwa majina ambayo inakwenda kwa jina la Loyalty. Kiukweli watu wengi sana walishangazwa na kitendo ambacho Diamond Platnumz alikifanya. Isitoshe ni muda mchache sana Zari the Boss Lady alikuwa Tanzania na muda mfupi sana akaamua kwenda zake South Africa. Alikuja huku kwa ishu zake nyingine, na pia alikuja kumuona Diamond Platnumz pia na familia yake kwa ujumla, yani kuwaona, kuwaleta watoto wake kwa bibi yao wa Diamond Platnumz, yani nikimzungumzia mama yake Diamond Platnumz, Bisandra huyu. E bwana, kitu ambacho kimekuwa kikizua mijadala mingi kwenye mijadala mingi kwenye ukurasa, kwenye vitu vingi vya Instagram na vitu vingi ambavyo vinaendelea kutatiza watu. Yani nikizungumzia kuna masuala ambayo yanaendelea yanakuwa kweli yanaacha taharuki kubwa sana. Tulijua watu wengi kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kutokana na heka heka zile za Diamond Platnumz kwenda South Africa na Zari na yeye pia kuja Tanzania, tulijua watu wengi sana Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwamba ni uhakika hawa watu wako pamoja na wamerudiana. E bwana, sasa katika kuna vitu ambavyo vinaendelea kupitia kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz. Leo hii ameamua kuweka wazi kabisa mahusiano yake mapya, tunaweza tukasema hivyo. Hichi ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana sana sana. Hata mimi pia nakuletea taarifa, kiukweli nimejawa na mshangao mkubwa na mshtuko mkubwa sana kutokana na kile Diamond Platnumz anachokifanya. Watu wengi sana waliongea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo wazazi wake Diamond Platnumz, yani nikimzungumzia Mama Dangote pamoja na baba mlezi Uncle Shamte, pia na ndugu zake mbalimbali wakiwemo kina Ricardo Momo kaka yake huyu Diamond Platnumz na watu wengine, RDJ yule pia tunaweza tukasema hivyo, alizungumza kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwamba ni kitu kimoja na wamerudiana. Lakini katika kitu ambacho kinashangaza hii leo Diamond Platnumz ameamua kufunguka wazi na kusema sasa hivi anatoka kimahusiano na Cassi. E bwana, ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana sana. Watu wengi hawakutegemea hivyo. Watu wengi walijua kwamba Zari the Boss Lady anarudiana na Diamond Platnumz na kuamua kufunga ndoa. Yani zilikuja story nyingi sana mpaka watu wakasema ni moja kwa moja watu wanafunga ndoa. Kwa nini watu wengi walisema vile? Ni kutokana na kwamba kuna picha ambazo zilikuwa zinavuja zikionyesha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakiwa kwenye mahaba mazito, wakionekana wana furaha kama ya zamani kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi kimewastusha sana kusikia hizi taarifa. Kiukweli sio taarifa nzuri kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady, na pia ni taarifa nzuri kwa namna moja ama nyingine kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba Diamond Platnumz alikaa muda mrefu sana akiwa hayupo kwenye mahusiano yoyote, na hii leo amedhihirisha ulimwengu kwamba yeye yuko kwenye mahusiano. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako hii ya Africa TV, Bwana, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza. Bwana, hii story kiukweli haikuishia tu hapa. Tumeona hii leo Diamond Platnumz ameonekana pia akiwa na mlimbwende huyu Cassi wakiwa kwenye boti, wakiwa wanakula maisha. Haijajulikana ni sehemu gani, huenda ni Dar es Salaam kule kule au ni visiwa vya Zanzibar, lakini kiukweli inawezekana ni visiwa vya Zanzibar, watu wameenda kubadilisha hali ya hewa, inaweza ikawa ndo hivyo. Na hata na hivyo pia asubuhi kupitia kwenye ukurasa wa mlimbwende huyu Cassi tuliona alishare Insta story yake akionekana akicheza nyimbo ya Diamond Platnumz ile inayokwenda kwa majina ya Jeje, na tukamwona Diamond Platnumz yuko pembeni akiwa anaonekana pia anatokea kwenye ile video. Bwana, Diamond Platnumz ameendelea kuacha maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu, lakini kupitia hii clip ya leo hii jioni tuliyoiona Diamond Platnumz akiwa na mlimbwende huyu, na mlimbwende yule tulisikia akiongea maneno ya Kiingereza bwana, akisema nahisi niko katika dunia nyingine, third world. Nisikia hayo maneno akiwa anazungumza hivyo. Bwana, kiukweli ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea, na Diamond Platnumz ametusurprise kiukweli, mashabiki wake ambao hatukutegemea. Kiukweli si tulijua Zari the Boss Lady wamesharudiana na Diamond Platnumz, lakini sivyo, na ni kitu ambacho ni tofauti kabisa. Kiukweli sisi kama African TV, si tunampongeza Diamond Platnumz, ni kitu kizuri alichokifanya na tunamwombea kila laheri kwenye mahusiano yake haya mapya. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya African TV, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kucomment na kulike pia. Bwana, Diamond Platnumz ameshangaza watu wengi sana. Bwana, hatujajua mpaka sasa hivi mama yake Diamond Platnumz atakuja kwa reaction vipi, kutokana na kwamba mama yake Diamond Platnumz alikuwa anampigia chapuo sana Zari the Boss Lady aolewe na Diamond Platnumz. Tuliona mama yake Diamond Platnumz alikuwa akimtumia sana Uncle Shamte, huyu mumewe huyu, kuposti sana picha za Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tumeona akiwa anamsifia sana Zari the Boss Lady. Na ikumbukwe tu ni jana tu Zari the Boss Lady alipewa ubalozi wa Netflix pamoja yeye na Diamond Platnumz. Tuliona watu wengi sana walifurahishwa na kile kitendo, lakini kupitia taarifa hizi za leo ambazo zinakuwa hazijamfurahisha sana Zari the Boss Lady, huenda ikawa ni majonzi makubwa sana kwa Zari the Boss Lady, na pia ni majonzi kubwa sana kwa mashabiki zake wa Zari the Boss Lady, na hata ambao walikuwa wanamkubali sana Zari the Boss Lady kupitia Diamond Platnumz. Wengi wao watakuwa wamesikitishwa sana na kitendo hichi. Bwana, Cassi amechafua hali ya hewa kiukweli, tunaweza tukasema hivyo. Kiukweli ametusurprise sana Diamond Platnumz, na tunaweza tukasema labda inaweza ikawa Diamond Platnumz ameamua kutulia sasa na mlimbwende huyu wa kizungu kutokea nchini South Africa kule kwa Madiba. Bwana, thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza.